Sasa tunakwenda kuyapata marashi ya karafuu visiwa vya Zanzibar. Huko Somo Mavura yuko tayari kutujulisha yanayojiri katika visiwa vya Zanzibar. Somo, karibu sana.
TBC ARIDHIO visiwani Zanzibar hii leo inaanzia Chwaka, kusini mwa kisiwa cha Unguja, katika eneo la mnada wa samaki, ambapo wafanyabiashara na wananchi wa eneo hilo wameaswa kuendelea na shughuli zao za kujipatia kipato kwa tahadhari na kuzingatia maelekezo yote yaliyotolewa na wataalamu wa afya, ikiwemo uvaaji wa barakoa na kujikinga na virusi vya korona. Tahadhari hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahamud alipofanya ziara na kuzungumza na wananchi katika mnada wa samaki wa Chwaka, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja.
Sisi tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anajikinga na gonjwa hili la korona. Moja ya eneo la mikusanyiko ni kwenye masoko kama ambavyo mnaona. Endapo kama hatukuvaa hizi barakoa au wanaita mask, maana yake tuna nafasi kubwa ya kuweza kuambukiziana maradhi hayo. Tumeelewana? Sasa wale wasio shughuli wanapokuja hapa wanakuja kuongeza msongamano usio na msingi. Wale waliokuja kama ni wachuuzi, kama ni watu wa majumbani kununua samaki, wao ni haki yao, wamekuja kufanya hivyo. Lakini pia wanapokuja kufanya hivyo, ukimaliza kupata kitoweo kama nilivyofanya mimi, na mimi nilikuja huko kupatana, sikutumia ukuu wangu wa mkoa kuchukua samaki huko, na nilipokwisha kupatana nimelipia huko huko, lakini nilivyomaliza kununua samaki naondoka. Kwa nini nafanya hivyo? Kwa sababu wote tunapaswa kujilinda na kuwalinda wananchi wenzetu na magonjwa haya ya korona. Halmashauri na wilaya tayari wameshafanya jitihada ya kuweka huu uzio. Kwa nini umewekwa huu uzio? Ni kwa sababu ya kuwa tusije tukasongamana pamoja kwa wachuuzi. Wachuuzi nafasi yao inaonekana iko vizuri, lakini sisi huko tunaokuja kuchuuza hatujaonekana kuwa tumefuata sana hayo maelekezo. Sasa niwape rai, sisi hatudhamirii kufunga soko hili, bado soko liendelee kubaki na watu wajitafutie riziki, lakini tutafute riziki tukiwa salama.
Tukisalia katika habari za ugonjwa wa COVID-19, Wizara ya Afya Zanzibar imetangaza kuruhusiwa kwa watu 36 kurudi nyumbani baada ya kuthibitika kutokuwa na dalili zozote za virusi vya korona. Taarifa ya Waziri wa Afya Hamad Rashid Mohamed pia imeeleza ongezeko la wagonjwa wapya 7 waliothibitika kuwa na maambukizi ya virusi vya korona. Aidha, ametoa wito kwa wananchi kuendelea kuchukua tahadhari za kujikinga na ugonjwa huo. Na hayo ndio tuliyokuandalia kutoka visiwani Zanzibar hii leo. Jina langu ni Somo Mavura.